Kwa majina naitwa Caroline Charles Kazungu, ni mwanafunzi wa Ukraine mwaka wa pili katika chuo cha Simon Kuznets Kharkiv National University of Economics. Maisha yalivyokuwa kama sisi wanafunzi yalikuwa sio mazuri, maana tulikuwa tunakaa kwenye mahandaki kwanza. Tuliambiwa tukae kwenye basement, mahandaki chini, hamna kupanda juu, maana mabomu yalikuwa yanasikika kila mahali, milio ya risasi. Kwa inabidi mkae kule ili muweze kujikinga na mabomu. Nje hatukuwa turuhusiwi kutoka kwa sababu ya mabomu, na supermarket zingine zilikuwa zimeshalipuliwa na supermarket nyingi vyakula vilikuwa vimeisha. Kwa hiyo kwenye chakula ilikuwa ni changamoto, kwa hiyo kupika ilikuwa hamna, gesi zimezimwa, ni kushindia bites, biskuti na kila na maji na juisi basi.
Charles Kazungu Mabeo, mzazi wa Caroline Charles Kazungu, mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma nchini Ukraine. Nipende kuishukuru serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia, kupitia waziri wa mambo ya nje, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, mabalozi wote walioshiriki kwa namna nyingine kuwasaidia watoto wetu kuhakikisha wamerejea nyumbani.
Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama binti yetu na wale wengine walioko kule. Tuendelee kuwaombea na serikali iweze kuendelea kuwasaidia ili waweze kufika salama.
Mimi naitwa Jonathan Masere. Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru wewe kwa wema wako na kwa neema yako. Asubuhi ya leo imekuwa ni asubuhi njema tunapoenda kumpokea binti yetu. Tumeendelea kumwombea akiwa Ukraini walipoanza safari, hata Mungu wetu mwawezesha kuwafikisha Tanzania. Baba, endelea kumlinda, endelea kuwasaidia, bariki taifa letu la Tanzania, rais wetu kamsaidie, ukatubariki sisi sote na hata Watanzania ambao bado wako kule tunaendelea kuwaombea.